Na ina maana Puge hapa mambo mengi tumekwenda nayo vizuri. Maji yanapatikana, kata moja ambayo hakuna yanakuja, umeme kazi inaendelea na mambo mengine mengi kazi zinaendelea. Mambo ya elimu tunaendelea nayo vizuri sana, afya tunaendelea nayo vizuri sana. Hospitali ya wilaya hii itawapunguzia mambo mengi sana. Nataka niwaambie hospitali ile ina vifaa vyote vya kisasa. Vipimo vyote utavyotakiwa kuchukuliwa viko pale kwenye hospitali ya wilaya. Sasa hakuna tena kuambiwa safiri nenda wapi, fuata vipimo. Mtapata hapa hapa ndani ya wilaya. Sasa nataka niwahakikishie kwamba hiyo ndio kazi ya serikali yenu ya Chama cha Mapinduzi. Tukisema tunafanya basi tunafanya. Sisi hakuna maneno. Tukisema tunafanya, tunafanya. Tunaweza kuchelewa kwa muda lakini tutafanya. Sasa ndugu zangu, sisi serikali tunafanya upande wetu, na nyinyi wananchi niwaombe sana, fanyeni upande wenu. Upande wenu mfanye nini? Upande wenu ni kuchapa kazi kwa bidii kama sisi tunavyofanya. Serikali imejipanga kujenga skimu za umwagiliaji maji. Serikali imejipanga kutoa ruzuku za pembejeo za kilimo pamoja na mbolea. Serikali imejipanga kutoa mbegu kwa bei ya chini sana ya mazao ambayo tunalima. Kazi yenu ni kwenda kutanua mashamba, ni kulima kwa nguvu kubwa, tupate mavuno makubwa kama alivyosema mbunge, tulishe nchi yetu na tuilishe dunia. Sasa hivi ndugu zangu, hakuna lugha ya mazao ya biashara na mazao ya chakula. Mazao yote ni biashara na mazao yote ni chakula. Kwa hiyo ukilima mpunga, hilo ni zao la biashara. Ukilima mahindi, zao la biashara. Karanga, zao la biashara. Ukilima sijui chochote, choroko, zao la biashara. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu serikali inajiandaa kuleta viwanda vidogo au vya kati katika maeneo yote. Tuongeze mazao tunayouza ili tuuze ndani na nje ya nchi. Mazao yote ya biashara. Kwa zangu, mwende mpange. Siku hizi hatusemi tu kilimo, tunasema kilimo biashara. Kwa hiyo aidha utafanya wewe uliyelima au kijana aliye kwenye mtaa wako atafanya biashara hiyo. Kwa niwaombe sana, tuweke amani, utulivu, mshikamano na umoja ndani ya maeneo yetu. Twende tukachape kazi, tupate mavuno mengi, tuchimbe madini mengi, tuuze, tupate fedha ili maendeleo yaje kwa haraka zaidi na makubwa kuliko haya ambayo tumefikia leo. Bunge amesema ameorodhesha mambo mpaka akaona bao litachafuka. Na bango ni zuri kweli kweli. Kuna mama na mwanae pale. Bango zuri kweli kweli. Kwa hiyo tunataka mwaka tukija tukiomba kura tena hapa, bango liwe limezidi ukubwa kwa mambo ambayo yametekelezwa hapa. Kwa ndugu zangu, baada ya kusema hayo ni washukuru, na sasa mturuhusu tuendelee na safari. Mungu awabariki na sisi tuombeeni tufike salama. Asanteni sana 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 sana. Asante sana.